Adab ambazo tulisema zinafungamana na matumizi ya simu ndani ya kitabu Adabul Hatif cha Sheikh Bakar Ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Na kwa sababu simu kawaida inavyotengenezwa kutengenezwa ikawa na mlio, maana mtu endapo atakupigia kawaida simu itatoa sauti, na ile sauti ndiyo ambayo inataka iangaziwe kwenye sehemu hii ya leo. Sisi tutasema kuita kwa simu. Anapopiga mpigaji anatakiwa azingatie kuita kwa simu mara ngapi, simu iite mara ngapi, ni idadi gani maalumu ambayo anatakiwa ajifunge nayo, au hakuna idadi maalumu, anaruhusiwa kupiga tu, na kama ipo, je, ni ipi? Hili ndilo ambalo tutalitazama na kuliangazia katika majlisi hii ya leo. Anasema Shekhe, daqatul ittisal, uhitaji wa simu. Siri ya tamko daqa ni kugonga, lakini kwa hapa kusudiwa uhitaji wa simu. Nasema Sheikh Allah amrehemu, ilzam al-i'tidala wal wasat, lazimiana na ukati na kati, lazimiana na ukati na kati. Kwa maana ukipiga simu, kwa sababu inatoa sauti, jua kuwa huenda huyo anayempigia hata kama haumuudhi yeye, lakini tuseme simu kaisahau sehemu nyumbani, unaweza ukawa na udhi wengine, unaweza ukawa na udhi wengine. Na haya maudhi yanawezekana yakawa yanawafikia watu ambao hawawezi kujiweka nayo mbali. Mfano, anaudhika mtoto kupitia sauti ya mwito wa simu ya baba yake, na si katika adabu mtoto kwenda tu akatoa sauti. Ile ni adabu, aende tu akatoa sauti na hajapewa ruhusa yote, si katika adabu. Kwa maana kama atakuwa yeye ana adabu mtoto ataendelea kuudhika hivyo hivyo, sababu hataenda akatoa sauti kila saa unapiga, kila saa unapiga mfano. Kwa hiyo anatakiwa mtu akipiga simu apige kwa ukati na kati, kwa maana idadi kadhaa, kwamba mfano nimepiga mara mbili kwa idadi ya wakati ama kwa wakati namna ulivyokuwa mrefu kwenye kuita, sababu simu zinatofautiana. Kuna namba nyingine ukizipigia inaita sana kwa mara moja, lakini kuna namba nyingine ukipiga ikiita mara tatu nne, namba haipokelewi. Nyingine zitaita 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 sana. Hata kama hii kama ni kulia, ina maana wakati kwako inaita simu, kule nako inalia tu, inalia tu, inalia tu. Kwa simu kama hizi mtu anatakiwa pia aangalie kwenye upande wa kuto kupiga sana kule kwa yule anayepigiwa, isije kaeka fujo sana. Bima yaghlibu ala dhanni sama'u munabbihi alhatif, kwa kiwango ambacho kinaghilibu katika dhana kusikia yule ambaye yeye ndiyo kuzunduliwa na ile simu, ambaye huyo atakuwa ni mwenye kupigiwa, kwamba kwa idadi ambayo nishampigia utayari ameshasikia. Kwa zaidi ya hapo sasa unaweza ukaingia kwenye kuwaudhi watu. Wala tuhaddu daqatu litisali huna bithalathin, na wala hapadhibitiwi ule uhitaji wa simu kwenye kumpigia mtu kwa idadi ya mara tatu.
Idadi ya mara tatu. Lilhadithi almuttafaqi alayhi, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslimun, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyansarif, atakapotaka idhini mmoja wenu mara tatu kisha akawa hakupewa idhini, basi na aondoke. Kwa hapa hatusemi kwamba mpigie mtu mara tatu. Kaitaja hii hadithi kwenye kutaka idhini kwa sababu tuliona mwanzo kuwa adabu za simu kwenye sehemu nyingi zaingiliana na adabu za kutembeleana na kufika mtu kwa mwingine akamgongea mlango wake na kumtaka idhini mtu kwenye kitu. Sasa kwenye hili akalitolea tambihi kwamba pamoja na kwamba zinaingiliana hizi adabu, mtu asije akaona kwamba kupiga simu mwisho mara tatu, asije akaona hivyo. Na hapa pia tutoe tambihi kwa baadhi ya watu, endapo imepigwa simu yako alafu mtu hakukupata, kwa maana kwamba haukupokea simu kwa dharura, ni vizuri na inapendeza utakapopata wasa mzuri yeye ukamtafuta, itapendeza, kwa sababu yeye ni mwanadamu, haujui kakupigia kwa shida gani. Na wabitambihi pia vile vile, endapo namba ni ngeni, si vizuri kuharakia kwenye mtu kumjibu vibaya, sababu tu namba ni ngeni, sio vizuri. Na kama unamjua hujui pia ana shida gani. Yawezekana namba ni ngeni, lakini mtu si mgeni kwako. Kwa hiyo kwa kule kutokumjua kwa mara ya kwanza na alafu ukawa ushamjibu vibaya, huenda baadaye ukaja ukatenda kosa ambalo utakuja kushindwa kulidiriki kiwepesi kwenye kulirekebisha. Pengine mtu umemjibu mzazi, na hili sio kutokea. Nilishawahi kushuhudia mtu mmoja akiwa anapigiwa simu, kila akipigiwa simu, hata kama mtu anamwambia anampigia simu, yeye ndo anamjibu vibaya, yeye aliyepigiwa wala hajibu vibaya. Saa moja kati ya watu nikauliza, mbona huyu mtu namuona anaongea sana, ila kwenye simu anaisha maneno akipigiwa na mtu namba ngeni? Sema huyu alikuwa na tabia mwanzo ya kujibu watu vibaya. Kuna siku akapigwa simu na mama yake wakati ambao sio sawa, na mama yake alikuwa kisajili nyingine, ampigia simu. Alipompigia simu yeye, kwa sababu wakati tusio moja kwa moja akapiga, akapokea simu, akasema jamanini, wakati mwingine msipigie watu simu, natakiwa mtazame. Mama yake anamwambia hivyo, natakiwa mtazame. Sasa wakati huu ni wakati ambao mimi naingia darasani, yani wanafunzi wanasoma, naingia darasani, wanipigaje simu wewe kama nani? Ikatoka sauti, kwa hiyo fulani, mimi wako niambia hivyo wewe leo. Mama mtu anamwambia hivyo. Sasa hili jambo la kuenda kwenye kumjibu mtu vibaya kama akakosea sio jambo zuri. Kadhalika pia kwa kutoa tambihi upande wa pili, mtu akiwa amekupigia umedharurika, ukipata wasaa unatakiwa umtafute, au kama hauna salio hata ujumbe, nilikuwa niko busy, lakini kwa sasa unaweza ukapiga pia, ni vizuri, sababu kuna mwingine anaweza akadhania vibaya, akadhania kwamba huyu anadharau hivyo, pengine una dharura ya kimsingi kabisa ambayo ilikupasa pia usimpokee kama ulivyokuwa haukumpokelea, lakini yeye akaja akafikiria vibaya. Kwa ni vizuri pia tukawafanya wenzetu wasiingie kwenye sehemu za kutudhania vibaya. Tokea kwamba umedharurika, ukipata wasaa unaweza ukamtafuta. Kadhalika pia vile vile anasema Shekhe, hii hukumu ya kugonga mara tatu ama kutaka idhini mara tatu haingii hapa kwa hadithi nyingine. Lilhadithi al-akhar almubayyin lihikmati listidhani, kwa hadithi nyingine ambayo inabainisha hikma ya kule kutaka idhini. Kumetakwa idhini kule mara tatu kwa sababu gani? Na kwa nini huku isiingie hiyo hukumu pia kwenye simu kuwa mtu anatakiwa ampige mwenzake mara tatu? Anasema shekhe, Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, sababu hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama ju'ila listidhanu min ajli albasar, hakika siku nyingine pamejaliwa kule kutaka idhini kwa ajili ya kuona. Mtu mtake idhini mara tatu ili yeye aone nani huyu. Lakini kwenye simu huko hakuingii kwa sababu hakuna hukumu ya kuona, kwa sababu aghlabia kwanza hupigwi video call. Kwanza ni hivyo, na hata kama ni video call mtu hawezi kukutafuta tu namba ngeni alafu akupiga video call nawe ukapokea. Nadra sana namba ni ngeni kutoka kutafuta WhatsApp au kokote kule ambako unaweza kukampigia mtu live ama mtu unampata hivi kabisa mubashara, humjui, alafu ukampokelea, alafu kuona kabisa hapa napigiwa video call, yani kirahisi rahisi tu huwezi ukampokelea. Sasa kwa sababu huku haitabikishiki hii hukumu, unaweza ukampigia mtu kwa idadi unayotaka, lakini kwa sharti kuchunga kuingia kwenye kumuudhi. Unaweza ukapiga sana kwa sasa hapo unamuudhi. Kwa hiyo piga kwa idadi ambayo ni ya ukati na kati, kama mwanzo wa majlisi hii tulivyosema. Hadithi hii ameipokea alimamu al-Bukhari. Wa hadha ghairu waridatin fil muhatafa, na ili jambo la kusema kwamba utake idhini ili mtu akuone, hili kwenye simu halipo, kwenye kuongeleshana kisimu, fil muhatafa, kwenye kuzungumza kwa mawasiliano ya simu halipo. Lakini ihdhar al-ifrata wal-mubalagha, lakini tahadhari kuchupa mipaka na kufanya ukomo mrefu kwenye kumpigia mtu. Na mwingine anaweza kupigia miskoli, utakuja kukuta miskoli 50, miskoli 50, alafu anakuuliza jana ulitoka online mara saa ngapi jana? Naona ghafla tu ulikuona haupo online WhatsApp. Au mwingine anakuja kukuuliza ulala saa ngapi jana? Si kwamba labda kuna kitu kina munasaba wa msingi na ili swali, anakuuliza tu, kumbe ni wakati wa basi alikuwa nataka nijue tu. Sasa basi unanipiga mara 50 kwa swali hili bwana, mara 50 Kuna mengineo katika mambo ambayo huenda ikawa yanatokea kwa baadhi ya watu, na hili jambo mtu asilifanye daf'an liidha'i almuhataf wa man hawlahu, kwa kule kuondosha kumuudhi yule mwenye kupigiwa na wale waliokuwa kando yake. Pengine pia kila saa, yani, na hii inatokea mtu unampigia, mfano anaanza kupigiwa mtu mwanzo wa takbira ya kuhirimia. Kuna wale ambao hajui kama inafaa kutoa simu mfukoni na ukaondosha sauti, kwa sababu ukipigiwa na ikawa wajua huyu anipigia anaweza kunipigia kila saa, unaruhusiwa wewe kutoa simu mfukoni alafu ukaweka hali ya kuwa ukipigiwa sauti haitoki, unaruhusiwa. Kisha baada hapo rudisha simu mfukoni, unaendelea na swala yako. Ni jambo ni jaiz, linafaa. Sasa kuna mwingine anasubiria ipigwe alafu aibane simu. Sasa huyu kila saa ikipigwa simu, na tujalie ndio kwanza mnaanza kuswali salatu al-isha ama al-asri au adhuhuri ambayo ina raka 4. Raka ya mwanzo tu kwenye kuleta takbira ya kuhirimia tu pale akaanza kupigiwa, na ikawa simu yake kama sabufa, kuna simu zina sauti kubwa. Sasa huyu akipigiwa mara ya kwanza alafu akaminyana akaminyana, sauti akaiondosha. Akapigiwa mara ya pili akaminyana akaminyana, sauti akaiondosha, kwa maana akakata simu. Kila akipigiwa anakata simu, tena kwa shida, kwa sababu simu kama ipo mfukoni huna ile hali ya uhakika kwamba hapa ninapobinya ndio nakata simu, huna uhakika. Sasa huyu mpigaji asipokuwa makini anaweza akamshughulisha huyu mtu kwenye swala, na si hivyo ile sauti kila saa ikitoka ikawaudhi wale ambao wanaswali nao. Sasa mpigaji anatakiwa achunge hali kwenye kupiga simu, hata kama hajawekewa idadi maalumu ya kule kuita simu kwa anayempigia. Hili ndilo ambalo linakusudiwa. Wa izaajihim, kadhalika pia si hivyo hivyo na kule kushughulisha akili zao. Wengine pia wanasema kama ni kwenye kikao, kwani aiondoshe tu bwana hiyo sauti kila saa tu bwana, fujo. Wengine pia husema kama hivi. Kwa hiyo ni hali ambayo mtu anatakiwa aichunge. Wa hadha min asalibi al-ithqal, na hili jambo la kuwa kila saa mtu anampigia mtu sana, hata kama ishaita mara nyingi bado anaendelea, Ni katika uslubu za kumtilisha mtu uzito. Walunuf kadhalika, na ugumu, wamtilisha mtu uzito na wamfanyia mambo yawe magumu kwake. Kila saa yeye anabinya binya hivi, kuna mwingine abinya kila saa, unajua tena bahatisha, mara binya hapa binya hapa binya binya hivi. Na mwingine sasa maal asaf, na ishatokea kabisa kwenye sala, mimi nishike kushuhudia, anapokea simu, anataka akate, akaipokea, alafu akabinya binya akaeka laudi, alafu alipiga ni mwanamke ndani ya sala. Ikawa sasa, ikawa tu walillahi alhamdu kwamba anayepiga ni mtu ambaye ni wasawa kisheria kwake, babake fulani. Ikawa hivyo sasa, na alipigiwa na mkewe, babake fulani kwenye swala. Sasa ikawa yeye mwenyewe aliona hapa sasa, hata kama haifai ngoja nitoe tu simu, akaitoa. Yeye alipokuwa anaona hata kama haifai kuitoa simu na nikaikata kwenye swala, ngoja nifanye. Yeye akaona atoe, akatoa, akakata. Lakini toka mwanzo ilikuwa inafaa kwake yeye aitoe simu kisha aondoshe sauti, pamoja na kwamba yataakarika zaidi kuwa mtu kila ambapo anataka kuswali ni vizuri akatazama, je, simu yake haina mlio, ili asije akafikia mengine. Na wengine wameweka nyimbo hawaondoka kabisa. Kwa hiyo kama kila saa unampigia na yeye kila saa ikawa ana dili na kukata simu yako tu kila saa kwenye swala, watu utawasikiliza vionjo vya nyimbo, utawasikilizisha kila saa kila saa, pengine mpaka itafikia hatua sasa baada ya swala watu waanze kutoa maneno makali, maana kuna wengine wanakuwa ni wakali kweli kweli. Sasa misikiti ya wazee ukiwaudhi sana hivi za ukatolewa kalima, ile kalima watu hawatoi kalima kuhusu dini hata moja, kwamba labda watu wakanasihiana, lakini mzee akasimama msikiti akasema, jamanini, huyu kwanza aliyefanya hii tabia hii akome, asifanye tena. Naweza ukatolewa neno gumu kweli kweli, na awe msarabu hapa, si chooni wala si kanisani hapa, hatusikilizi kwaya sisi. Kwa hiyo vurugu zake huko, hapa akifika hapa iwe ni mwisho, hatutaki. Sasa yanaweza akatokea haya kwa baadhi ya watu. Kwa kutanabahi na kuto kufikia yote hayo, anatakiwa mtu awe makini. Kadhalika pia vile vile wa fi'li dhalama, na jambo la kuwapigia watu sana mpaka ukawashughulisha vyote hivyo ni katika vitendo vya nini? Vya watu madhalimu, wenye kudhulumu watu. Almurawwi'in, wenye kuhofisha watu, ni katika vitendo vya wenye kudhulumu watu na kuwahofisha watu. Wala bala'u fi hadha qadimun, na Sheikh anasema na balaa kwenye jambo hili la kutaka idhini na ruhusa na kuwashughulisha watu kwenye kwenda kuwakuta maeneo yao ni la zamani sana, maana limeanza zamani. Wa minhu, nasema na katika miongoni mwa yaliyopokelewa katika mabalaa ya sampuli hii, anna mra'atan dhahabat ila al-imam Malik, anna mra'atan dhahabat ila al-imam Malik, hakika kuna mwanamke alikwenda kwa Imamu Malik. Shekhe hapa anataka atutajie kisa kwenye tukio hili. Anna mra'atan dhahabat ila al-imam Ahmad, kwamba hakika ya mwanamke dhahabat ila al-imami Ahmad rahimahullahu ta'ala, kwa mwanamke alikwenda kwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Fadaqat alayhi albaba daqqan shadidan, akamgongea mlango kumgongea kulikokuwa kukubwa, tena kwa sauti ya juu. Fakharaja wa huwa yaqul, Alimamu Ahmad akatoka ndani huku anasema hadha daqqu ash-shurati, huu ni ugongaji wa askari. Yani kagonga mwanamke mpaka anakuja kutoka mwenye nyumba anasema hey, bwana hawa ni askari nini hao? Tena wanasema mustankiran lihadha, hali ya kuwa amelipinga hili kwamba sio vizuri, umegonga sana, umegonga sana, sio vizuri. Wandhur ila adabi sahabati radhiyallahu anhum, natazama kwenye kunako adabu za masahaba, Allah waridhie. Maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, idh kanu yaqra'una abwaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil adhafir, pindi walipokuwa wao wakigonga milango ya mtume sallam kwa kucha, wanagonga kwa kucha zao. Si vile mtu agonga mpaka akasema kama huyu ni fundi anaweka fremu ya mlango nini leo, au wajiuliza ataka utoe huu mlango, sifikie hivyo, ki wastani tu, Kama walivyokuwa na adabu masahaba kwa Mtume sallam, kiasi ambacho walifikia kuwa wanagonga kwa kucha zao, kwa maana sauti ambayo itatoka hapo ni ndogo sana bila shaka, kwa kucha. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wal Khatib fi jami'ihi wa anhu al-Qurtubi fi tafsirihi, akataja marejeo ya ile tukio hapa. Kisha hapa akataja jambo ambalo kwenye zama zetu lipo sasa hivi. Kuna baadhi ya maeneo ukienda kuna switch nje. Sasa kwenye upigaji wa ile switch ile, sasa ataka pia atoe tambihi kwenye lile jambo lile. Kuna mwingine kwa sababu tu pengine aona kwamba switch yeye atakuwa binya tu ndi ndi ndi, kila sana binya tu. Na kuna mwingine pengine anaweza kaenda pale akaanza kugonga geti, pengine watu hawamsikii, kwa ataka atoe tambihi kuhusu hilo. Wa mithluhu fi asrina, na mfano wake katika zama zetu, almunabbihu alkahrabaiyu ala abwabi albuyut, kusudiwa zile switch za kiumeme, switch za kiumeme juu ya milango ya nyumba zile. Faliyastamil bilutfin la biunfin wa italati, mtu na atumie zile kwa upole na sio kwa ugumu wala kurefusha, kwa upole, kwa sababu kuna mwingine akibinya ni mara tatu, lakini atakavyoibinya kama ambaye atakavunje jiwe, utavunja, na hii imewekwa kwa pesa hii, utawatia watu gharama. Atakuja pale pengine abinya, anatakiwa iwe ni kwa upole, na pia hata kama ni kwa upole asirefushe kwa kila saa ndi ndi ndi, sio sawa, kwa nagonga tu. Pengine kuna watu wana hali ya maradhi huko ukawashughulisha. Na kuna kipengele kifupi sana nacho pia tukitazame, muda tulitiswali, muda wa maongezi. Sasa asili hapa ni muda wa kupiga kama tamko lilivyo, lakini hukusudiwa muda wa maongezi, na halikusudii lile salio, hapana, kusudiwa wakati wa kuongea na mtu kwenye simu, kiwango. Kwa sababu ilivyo, kuna mwingine ukimpigia simu ikawa unaongea naye sana, unajua wazi kuwa huyu ndo hiyo heshima yake kwangu, lakini namuudhi. Sasa wewe kama mpigaji jiongeze na kuwa na hali ya kusoma uhalisia wa mtu alivyo kwenye hili jambo, isikawa uongea naye lakini kile unachomwambia pia hala hakuelewi, sababu akili haipo kabisa. Ikafikia hatua unakuja kukutana naye, kama ulimtaka akusaidie jambo kasahau pia ulichokiongea, kwa sababu ulimpigia wakati ambao akili yake haikuwa hadhir, haikuwepo kabisa. Kwa hiyo pia anatakiwa mtu alichunge hili nalo. Na pia mwenye kupigiwa, ikiwa kuna dharura ambayo kama ni jambo ambalo ataelezewa huenda asilifanyie kazi au asimsikilize ambaye ataongea naye, bora atoe dharura. Sema bwana, kwa sasa hivi ni ngumu kuongea, tutaongea wakati mwingine, ima kwa kumtumia ule mtu ujumbe au apokee na aongee ili kama tutaongea wakati mwingine insha Allah. Kwa baada ya kusalimiana, kisha mwambie bwana, umenipigia lakini tutaongea wakati mwingine, kwa sababu kwa wakati huu hata uniambie kitu fulani huenda sitokuelewa. Na sio anakuambia anachokwambia wewe huku anakuudhi, na kama ni jambo la hitaji msaada wewe ukashindwa kulifanyia msaada, na akawa anaona kwamba huyu mtu kanidharau, huku weka kuudhi na huku pia yeye anakuja kukudhania vibaya, yani unakuja kupata natija mbaya mara mbili, umeudhika na umedhaniwa vibaya. Sasa kama ni wakati sio sawa kwako kuongea, mwambie tu bwana, kwa sasa bwana tutaongea wakati mwingine insha Allah. Anasema Shekhe, wa miqyasuha, na kipimo chake, likulli maqamin maqalun. Anasema Shekhe, kila sehemu ina maneno yake. Anamaanisha kwamba ikifikia hatua kwamba kwa namna ya mazungumzo yenu yalivyo haja ishapotea, usizidishe sasa, usizidishe. Walikulli maqalin miqdarun, na kila maneno yana kiwango. Kila sehemu ina maneno yake na kila maneno yana kiwango maalum. Likulli maqamin maqalun wa likulli maqalin miqdarun.
Fahdhar athartharata wal imlala, tahadhari. Kiswahili unaweza ukasema kuongea sana, lakini Kiswahili ambacho kitakuwa chaeleweka sana, tahadhari kuropoka. Nadhani itakuwa inaeleweka sana hata kama tamko lake halina maana nzuri kihivyo, lakini hukusudiwa maongezi ya muda mrefu ambao hana faida kwa mtu tayari. Maana kuna mwingine yani hasa hasa endapo mtu ataazima simu, maana hapa pia tutambii usiazime salio la mtu ukaongea kama umeliweka wewe. Hii pia si katika adabu na miamala mizuri kwa watu. Maana kuna mwingine anaweza akaomba simu, hebu naomba nimpigie ba mdogo yangu, akapewa simu akampigia, kwa sababu tu yule ambaye kamuomba simu hakuonesha hali yoyote ya kuchukia, anaanza kusema kwani shangazi hayupo? Yupo, mpe simu. Kamaliza ba mdogo anaendea kwa nani? Kwa shangazi. Hapo hapo anaenda tena, we mdogo wako mwanao hayupo? Anaambiwa kwamba yupo, ampe simu. Kwa utakuta ile simu baada ya kwamba ni baba mdogo anaongea na familia mzima, mwanao, mdogo wako, mjomba hayupo vile, hayupo, mpe simu. Na kila mmoja sasa, wakumbuka siku fulani ile, ile siku bwana ulikuwa umekula sana. Sasa wewe wachukua salio la watu, unamharibia mtu credit yake ambayo kaeka, unampotezea pia wakati, kwa sababu unamsubirisha hapa, na unachokiongea si cha msingi kuwa kwamba hata akikusikia huenda akakuachia. Ili jambo sio la sawa. Walitala, na kurefusha sana pia kwenye kuongea na mtu, pia mtu anatakiwa atahadhari. Walithqal, kadhalika na kuchoshana na kule kumchosha mtu, kumtilishia uzito, Kwa hiyo ni jambo ambalo anatakiwa mtu akiongea na simu atahadhari, kama tulivyoyaona hayo yote, mambo mengi katika mambo yasiyopendezeshwa na wala yasiyotakiwa kwenye kumpigia mtu simu. Kumpigia mtu simu wakati sio, akikupokelea ukamwambia mambo ambayo sio, au mwingine anakupigia simu kabisa usiku mkubwa, usiku mkubwa, anakuuliza umelala, na anaona kabisa pengine umechelewa kunini kupokea simu, anaona kabisa umechelewa kupokea simu. Hii ni hali ambayo wako baadhi ya watu pia anakuuliza kwamba wewe umelala. Sasa ukimwambia bwana sijalala, muda wote huo wafanya nini? Sasa mbona kama umekusudia taabu? Huyu mtu ampigia simu wakati sio, alafu pia yani unamwambia kana kwamba wewe ndo umepatia, yeye kakosea. Kwa hiyo sio uslubu wa sawa na mengine katika makosa ambayo tumeyatolea tambihi. Lakini katika majlisi yetu hii ya leo tutatawakafu na kusimamia hapa. Tutakuja kuendelea katika majlisi ya kesho kwenye kutazama masala ambayo yanafungamana na kusalimiana kwenye kupigiana simu. Nani aanze, nani ana haki, na je inakuwaje kuwaje? Kwa leo hii tunasimamia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.